Kukupiga. Kwa sababu tuliwamulika, wanajaribu kunadi chama cha ODM kwa Ruto. Wanakuja wanatuambia sasa ati oh, pia sisi tunataka kukuuzia chama. Mimi mmeniona wapi na Uhuru tukidance kwa podium vile watu wanadance na Ruto kila siku? Tunakutana na wewe saa ngapi kuzungumza haya maneno? Na mimi nataka niseme ODM ni chama cha makabila yote. Hata Waluhya wako ndani ya ODM, Wamijikenda wako ndani ya ODM, Wasomali wako ndani ya ODM. Hiyo si chama ya mtu binafsi. Na kwa sababu ni chama cha kitaifa, uamuzi wowote ambao utatolewa lazima utolewe baada ya mazungumzo na kila mtu ambaye anajiita mwana ODM. Wengine wanadanganya Oburu. Nilikuwa na yeye hapa nikamwambia, the thing that used to make Raila a great leader, he used to consult everyone. Hata wale watu ambao walikuwa wamedharauliwa, unaona mama hapa anajivuruta, unafikiria ajui Raila, kumbe ako na namba yake. Anapiga simu direct. Mimi nataka niseme uamuzi wa jinsi ambavyo chama kitaenda 2027 hautafanywa na hawa viongozi hapa juu. Itisheni mkutano wa National Delegates Convention, wacha wana ODM wakuje waseme wanaenda kwa Ruto ama tusimamishe hata huyu Sifuna. Kwani? Na sisi tunataka kusema Mheshimiwa Weta, Mheshimiwa Mudavadi, mimi nimewaheshimu siku hizi hata huwa siwasemi, lakini niko si ni ukweli. Umwamwe tangula nekhulomanga lero umbohe ese khulomanga ta, lakini ninaombi kwenu 2027 2027 hii jamii ya Mulembe hii jamii ya Mulembe tunataka kukua kwa debe ya urais. Na kwa sababu nyinyi mmesema mnangoja 2032, sisi ambao tuko na mayuba kidogo, tukiamua 2027 tunataka kuingia, tafadhali mtuunge mkono. Nataka mtuungeko sisi wenye tunataka 2027, 2032 ikifika ndakuunga wewe. Wacha nione wa 27, wa 27, wa 27 ndio hawa. Nyinyi mtatafuta wa 32. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Mheshimiwa Mudavadi, nataka nikutume kwa rais. Nilifikiria atakuwa hapa nimwambie yeye mwenyewe. Nataka nikutume kwa rais umwambie chama cha ODM hakimdai kitu chochote isipokuwa kutekeleza mkataba ambao alitia sahihi yeye na Raila Amolo Odinga. Kuna watu hawajui hiyo mkataba haikusainiwa na Sifuna ama Osotsi, iko na signature ya baba Raila Amolo Odinga. Ukisikia mtu mwingine anakuja na kuambia kuna kitu ingine ODM wanataka, ati sijui mkae kwa meza. Mnakaa kwa meza kuongea na watu mkataba ingine na ile walisign na baba bado hawajatekeleza. Mheshimiwa Musalia, ambia rais kuna mabroka huko nje wanakuja kumwambia ati kuna kitu tunamdai. Hatumdai chochote. Tunataka atekeleze mkataba yetu na baba. Tulisema mambo kama hii ya watu kuuawa extrajudicially iishe. Mtuambie hii ni nini? Mtuambie hii ni nini? Hii ndio tulisign. Hii kama ni hii ndio tulisign, mtuambie. Kwa hayo mengi, mimi naomba ndugu yangu Jirongo alale mahali pema peponi. Hii vitu inafanyika kutisha sisi ati tunyamaze. Bakakuiresa fuezi, lakini hatunyamazi bana. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana MCAs. Viongozi MCAs, naomba muinuke. MCAs, I want to recognize you, all of you. Thank you so much MCAs from Kakamega and elsewhere, murio mno khwitsa. Alafu mwisho, speakers of our county assemblies, Trans Nzoia, Busia, Kakamega, nende Vihiga. Asante sana speakers, abana befu murio khulishta.
Okay, asante sana Senator Khalwale. Kuna risala za rambirambi kutoka kwa General Dr. Serino Hiteng wa South Sudan. Kwa hivyo naona Jirongo alikuwa na marafiki dunia mzima. Na senator wangu wa Nairobi anasema ati unajua Mtiriki mmoja akikufa, mmoja, umeua watu 1,000. Lakini umeua Jirongo, umeua watu milioni 1. Hiyo ndio hesabu ya Watiriki. Na wanasema tuache, hatuachi. Wazee washamaliza maneno yao, wamemaliza.
Kuna wale staff wamefanya kazi na Mheshimiwa Cyrus Jirongo zaidi ya